Hiyo baadaye. Waheshimiwa wenzangu, magovernors, wabunge, ma MCAs na beneficiaries wa Nyota, amjambo. Uasin Gishu hoye! Nandi hoye! Elgeyo Marakwet hoye! Bado tuko hapa pamoja. Hii mkutano rais ndio ako chairman ama yeye ndio anatuongoza. Nilitaka mwelewe ya kwamba mikutano 18 inaendelea kwa wakati moja: Mandera, Kapenguria, Mombasa, Kisumu, hapa Kakamega na sehemu zingine, Nakuru na sehemu zingine. Saa hizi Mheshimiwa Rais atatuongelesha sisi wote. Mnajua ya kwamba hii program ni ya maana kwa nchi nzima, ina benefit vijana 1,122, na ya kwamba tuko na watu hapa saa hizi wanapata first tranche, kuna watu wanakujia their second tranche, na mnajua kwamba hii program iko na components mingi. Kuna wale tunafanya recognition of prior learning, kuna wale tuko na maneno ya on job training, na kuna nyinyi ambayo mnasapotiwa kibiashara, na wale beneficiaries ya mambo ya biashara vile nimesema ni 122,000, na imechukuliwa kwa kila ward, watu 84, an average of 84 people kwa kila ward. Tuko hapa na wards 80, na tunajua kwamba beneficiaries kama vile tumeambiwa ni I'll tell you the number, it's about 5,000 and something, 4,000 and something. Lakini ya maana nataka tuelewe program ya leo. Rais saizi atatokezea kwa program, atakuja kutuongelesha. Ikiisha, sisi tunarudi kwa program yetu, na ile program inakuja, sio mimi kuwaongelesha ama viongozi, ni kusikiza experiences ya wale ambao walianzisha biashara kutoka different wards. Nitakuita nikisema Lelmolok ward, niseme Endo ward, niseme Chuyat ward. Mtu anakuja hapa, anakuja kuongea kuhusu experience yenye umepitia, ndio tupate kujifunza nayo. Pia wanabiashara wenye watakuwa wamefika hapa, tutawapatia nafasi watupatie tips ya vile ya kuanzisha biashara ama kuendeleza biashara ambayo umekuwa umeanza ili kusaidia kusonga mbele. So my job today ni kuwa MC kwa niaba ya rais, na itafika wakati tutapewa dakika 7, na hiyo dakika 7 tutaenda live kwa Kenya mzima. Rais atakuwa ananiongelesha, alafu ninamuongelesha mwenye atakuja kushare experiences. Hiyo dakika 7 tunataka tupatie as many people as possible. So nikikuita unaongea dakika moja hivi, umesema what you say, ndio tupate at least 4 5 people kutoka the different counties wapate kufanya hiyo kueleza experience yao isikike Kenya mzima. Tumeelewana mpaka hapo? Na tukimaliza our 7 minutes, sasa tunafungiwa nje, the rest of the counties wanaendelea, sisi tunafanya our own experiences kwa hapa. Have we understood each other? Tumeelewana? Mimi pia nataka niseme ya kwamba hii program ni kielelezo haswa mbele ya serikali yetu ya kwamba serikali ya Kenya inajali mambo ya vijana. Kwa mara nyingi tumeambiwa ya kwamba Mheshimiwa Rais alipoomba kura aliomba kwa ile inaitwa better bottom up economic transformation agenda, na unakumbuka kwa rallies alisema tusaidie watu kutoka chini kwenda juu. Ukiona hii program ya biashara hapa ina target vijana wa miaka 18 mpaka 29 na persons with disabilities kutoka 18 mpaka 35. Nia yake ni pia kusaidia wale hawakuendelea kwa shule kupita form 4, kwa sababu tunaamini ya kwamba bottom up, kila mtu ako na opportunity kwa serikali hii katika taifa hili, na kwamba lack of formal education, usipokuwa na formal education haimaanishi ya kwamba ni mwisho ya maisha. Biashara ambayo nyinyi mmeanza, na mimi I'm very excited leo ningependa sana kusikiliza kupitia wale walipata the first 25,000, watuambie walienda kuanzisha biashara kwa njia gani, challenges gani walipitia, na ni kwa njia gani tunaweza kuwasaidia kwa serikali kuhakikisha kwamba hizo biashara zinaweza kusaidiwa kuja juu. I want to request you, ukipata nafasi kuongea leo, Usifiche maneno. Kama kuna challenges kwa ile pesa ulipata, kuna challenges either ya capacity building ama mambo ya licensing ama mambo ya anything yenye unapitia, utuambie, kwa sababu tunataka hii program tukimaliza hii round 2 tuhakikishe tunafanya review, ndio tukitafuta other beneficiaries ama tukirudi kwenu, tunataka kuona wale ambao wamesonga kwa biashara wamesongeshwa from one level to another. Pia nataka mjue ya kwamba hii program ni part of the president's agenda. Mnajua Mheshimiwa Rais ameweka kipaumbele mambo ya kusawasisha Kenya kwa mara nyingi, na I want to tell you, hii program sio mara ya kwanza serikali iweze ikatimiza. Kwa serikali iliyopita kulikuwa na program kama hii, lakini wakati ilikuwa inatimizwa, wale wenye wanasimamia hiyo program kwa Nairobi walikuwa wameweka pesa mingi mambo ya logistics ya wadosi, kununulia magari wakubwa, kufanya mambo ya conferences kwa mahoteli. Wakati tuliingia serikali, and I want to tell you kwa sababu nilikuwa member ya cabinet, ule waziri wa kwanza alikuwa hapo, alikuwa Ababu Namwamba, na alileta hii proposal. Wakati ililetwa kwa cabinet, rais alipitia continuously mpaka akaita hata retreat, akasema tunataka 99% ya hiyo pesa iende kwa mwananchi mwenye ako ground, ibenefit wananchi wenye wako ground. Na tulipitia, tukapitia, tukapitia, na because of the leadership ya rais na his very meticulous concern about government programs na kufanya equity kwa nchi yetu, kuhakikisha ya kwamba watu wenye wako katika mashinani wamefaidika. Hii program sasa iliendelekezwa kufikia kiwango ya kwamba haikuwa tena mambo ya kusema ati ni beneficiaries ya pesa peke yake, ikawekwa kuhakikisha ya kwamba inafikia kila ward katika Kenya mzima. So tukiongea kwa hapa, hakuna ward haiko represented kwa hapa. Wards yote ya Nandi wako, wards yote ya Uasin Gishu iko, wards yote ya Elgeyo Marakwet iko, na wards ya Tana River, Mandera, Marsabit mpaka Kibish huko Turkana. Kuna Mkenya kwa kila ward, watu 84, 84 people wana benefit directly. Na mimi naongea kuhusu hii program with a lot of passion, kwa sababu nilipokuwa waziri wa youth, mimi pia nilikuja kuendeleza hii program mpaka pahali ilifika, na ninashukuru kazi yenye Mheshimiwa Mvurya, Mheshimiwa Oparanya na Mheshimiwa Waziri Mutua, kwa sababu it is being coordinated by three ministries. Wamefanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba hii program imefikia level iliyofika. Lakini this ya leo sio mkutano yangu, ni mkutano ya rais, kwa sababu hii program ni very personal kwa Mheshimiwa Rais. Pia sio tu nyinyi wenye mnafanya biashara, kama vile nilisema hapo awali, kuna watu wako kwa on job training. Kuna vijana wamechukuliwa kutoka colleges na training colleges, wamepelekwa kwa kazi kwa makampuni tofauti tofauti, wajifunze kwa kazi vile wataweza, ama niseme kwamba walipomaliza shule wamepelekwa with that experience ya on job training kwa mahali penye wanafanyia kazi, na hawa wakati wanafanya training wanalipwa 6000. Each one of them analipwa 6000 kwa hiyo program. Pia nilisema hapo awali kwamba wale wa mafundi, wewe umekuwa fundi, uko nyumbani for many years, umekuwa mtu wa saloon, umekuwa mtu ya any skill yenye uko nayo. Sasa under this program ya Opportunities for Youth, wewe unapewa certificate directly na una graduate through NITA yenye unapewa recognition ya hiyo kupewa certificate, ndio officially hata ukitafuta kazi out of the country, job opportunities out of the country, wewe unaweza kutembea uende, kwa sababu kuna certificate based on the experience yenye uko nayo. Pia ningependa kusema kwamba kama wizara ya usalama pia tuko na responsibility yetu kwa NYOTA program. Mnajua kwamba during identification program tulitumia national government officials ambao wa administrators kutoka county commissioner mpaka chiefs, na nataka nipongeze our chiefs pamoja na administration ya rais ya Ngao kwa ile kazi walifanya kutafuta beneficiaries kwa kila mahali katika Kenya mzima. Tupigie hawa makofi jameni. Our chiefs, wakati tuliingia ofisi juzi, tumetrain hawa Niliwapeleka huko Embakasi, wamekuwa sasa na expertise. Pia village elder sasa tumeingiza katika program ya serikali, watapata payment kutoka mwisho wa mwezi huu yenye na wasupport kazi yao. Na mimi nataka kupongeza hawa kwa every government program from agriculture, SHA mpaka hii ya Nyota, wamekuwa wakifanya kazi mzuri kwa identify real beneficiaries from a local level. And as a ministry we are very happy kwamba tuna support hii program kupitia njia hiyo. Ya pili, ningependa kusema ya kwamba katika wizara, Rais, tulikuja kugundua kwamba vijana wengi sana hawana identity documents, hawana ID kwa sababu hawawezi kulipa 300 shillings ndio wapate ID. Na Mheshimiwa Rais akanipatia order, nikatangaza, tulitoa all the ile pesa ilikuwa inalipwa shilingi 300 ya kulipa ndio upate ID, sasa ni bure. Ya pili, tumepeleka IDs closer to the people pamoja na passports. Sasa saa hizi passport unaweza pata passport yako hapa Eldoret, unaweza enda pale Kericho upate passport, uende Kisumu. Tumefungua ofisi nyingine Malindi juzi, na kwa Kenya mzima kuna nafasi ya karibu sana mpaka huko Garissa tumefungua mahali pa kupata passport, kwa sababu tunataka kufacilitate vijana ambao wanataka kusafiri kwa makazi majuu wapate passport kwa hali ya haraka. Pia ukipoteza ID yako kwa bahati mbaya, najua vijana wako na shughuli mingi. Zamani ulikuwa unalipa 1000 shillings ndio upate ID. Sasa nilitangaza pia hiyo ni bure. Kuchukua ID, kureplace your ID ni bure, hakuna kitu unalipa. Na mnisikia juzi tukiwa cabinet, nilipresent also another proposal kwa cabinet na Mheshimiwa Rais akaleta direction. Sasa hivi karibuni nitagazette kuondoa ile pesa tunalipa 200 shillings ya birth certificate. Sasa itakuwa ni bure, watu watapata birth certificate bure, na hiyo haitakuwa hiyo bure hivyo tu. Sasa tunataka kudigitize government services yote kwa sababu ya biashara yenye mayouth wanafanya biashara online. First tunafanya ile inaitwa Maisha Card. Hiyo ID yako tutapeleka hiyo ID ikuwe electronic so that utakuwa unapata tu ID yako kwa simu yako. Ukitaka ufanye biashara online unatumia electronic ID, tunaku identify you are not a con person, wewe ndio the right person. Unafanya ile inaitwa verification through electronic ID. Number two, nataka niwaambie ya kwamba tuna support wasanii. Sasa Mheshimiwa Rais alitupatia directive juzi, wasanii watakuwa wanapata pesa yao ya mambo ya muziki na ile content yao ya create, watakuwa wanalipa through eCitizen, kwa sababu hao wasanii wamekuwa wakihangaika sana kutafuta pesa yao huko treasury. Sasa with an agreement from the government you will be paid directly kupitia eCitizen. Hakuna haja uende uapply utafute pesa atupitie which program, utakuwa unapata pesa yako through eCitizen. Na our plan ni kwamba tusonge mbele, tutakuwa tuna mpaka tu convert eCitizen ikuwe kama iTunes where music yao unaweza upload hata kwa eCitizen platform na watu wanakuja kusikiliza through that platform, na wewe unalipwa kwa sababu there is a way you can calculate vile umefanya na wangapi wanasikiliza na wapi wanasonga mbele. Hii generation iko hapa, wengi wenu nyinyi ni wasanii. Wengine mlikuwa na talanta kidogo, lakini hakuwa na pesa. Sasa umepata hii 25,000, unaweza sasa kutumia kuhakikisha kwamba you turn your talent ikuwe kama pesa, kupitia maybe unanunua, unajua hata kununua tu hiyo tripod ya kujisaidia mkiungana kufanya ile content creation. Naona vijana wengi sana siku hizi wako TikTok, wako Facebook, wako wapi, wanatengeneza their content. Zamani ilikuwa ni kama mzaha, lakini sasa it's one way of earning your money through that process. Kwa hivyo mko tayari na Nyota kabisa kabisa? Hebu nione beneficiaries wale wa kwanza, the first beneficiaries, wale walipata the first 25,000. Inua. Sasa nyinyi ndio nawangojea sana mtoe testimony hapa, yeah? The fact that mmefika hapa ni testimony kwamba mmetumia pesa vizuri, yeah? Pengine wenye hawakufika hapa walitumia kuanzisha nyumbani, kutafuta ka girlfriend, alafu kuoa bibi. Hii pesa sio ya kuoa jameni, yeah? Hii kwanza ni ya kuanzisha biashara ikuingie vizuri sana kwanza, alafu sasa baadaye unaweza pata kitu ya kuweza kutafuta mchumba ambaye unaweza muoa kutoka hapo. So this is very important. Testimonies yenu Tuko na television hapa, at some point tutakuwa live, wengine wako live tayari, lakini most of your content itakuwa online. So baadaye wakati testimonials inawekwa pamoja ya Kenya mzima, itakuwa pamoja na nyinyi wakati inawekwa documentary ya kuonyesha kwa Uasin Gishu, kwa Elgeyo Marakwet, kwa Nandi kulikuwa na watu walifanya biashara namna hii, na msiogope kuja hapa mbele kuongea wakati hiyo, wakati itakaofika ya kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Tuko pamoja vijana hoye! Sijasikia vijana hoye! Vijana hoye! Mko sawa sawa? Tutam tutafika hapo saa hii. Wacha mtu ya tutam kwanza asimame pale atuongeleshe. Akimaliza tunamwambia nini? Two term. Lakini saa hizi tunataka tu explain hii two term inamaanisha nini. Inamaanisha 822,000 young people are getting opportunities through NYOTA. Inamaanisha kwamba youth are getting opportunities to travel and work abroad through a properly facilitated program. Na mnajua rais alitoa ile, unajua kulikuwa na wakora hapa town, hata hapa Eldoret, wanacon wananchi kuhusu safari ya kwenda ng'ambo, lakini hiyo imekuwa streamlined, na wale bado wako kidogo, so mnajua nitawanyorosha hawa. Yeah, nikipata wakora kidogo wenye bado wanacon nyinyi, ati wanachukua pesa ya wananchi hapa, ati safari ya kwenda ng'ambo, lakini wanaweka watoto kwa hapa, hiyo pia tutanyorosha waingie ndani, kwa sababu rais hataki mchezo. Tuko pamoja kwa hiyo. So some of you hapa, through this experience you are getting in your business, mtapata opportunities abroad. Pia some of you mtapata ku market your products online. So we must be able to do all these things for the benefit of the people of Kenya and yourselves. And I'm very, very excited to be here with you.